Baadaye au watu duniani baadaye waweze kututafuta. Ndio maana leo maarifa ya T.R.Msigwa yanatafutwa kote duniani. Mimi sijaenda nchi nyingi za Ulaya, lakini watu wengi wananitafuta. Ni kwa sababu ya kujua kwa ufanisi na kufanya kwa ukweli. Ndio maana kila kona watu wananitafuta. Kwa hiyo tusipoteze muda katika kufikiria namna gani tunamuondoa mtu kwa haraka, tumuelimishe mtu kwa muda mrefu kitu mara 10. Kuna kijana wangu mmoja akaniletea, na ndio mfano naonesha na kuzungumza siku mbili tatu. Mama yake na kaka yake wamekwenda hospitali. Changamoto ni figo. Daktari anaeleza mengine na vipimo vingine. Lakini mama akashindwa kumueleza ukweli daktari, kama unachoniambia sicho nilichopima. Kaja kumueleza T.R.Msigwa. T.R.Msigwa si mjumbe wa nyumba 10, hana hospitali, hana chochote ambacho anaweza akashauri wale walioenda shule kuliko wengine wakaelewa na wakakubali. Kwa hiyo umakini wako ndio utakaye kusaidia kujua kinachokusibu au changamoto unaitatuaje kufikia katika malengo. Hatuwezi tukawa tunafanya kazi ya kuendelea kutafuta ufumbuzi na tunaendelea kumuelimisha mtu kitu mara milioni, kitu kimoja ambacho kiko wazi. Sio vibaya. Kwa mfano mimi mama yangu anajua sana kizungu kuliko mimi. Kwa hiyo kumwambia mama yangu hebu nisaidie hili si dhambi. Au mtu kumwambia mtu wako karibu, bwana hebu nisaidie hili si dhambi. Dhambi ni kusema unajua wakati hujui. Nafikiri hiyo itakuwa dhambi kubwa sana. Kwa hiyo ningewasihi watu ambao mnatumia vipimo vya hovyo, tafadhali. Kuna watu wanakupigia simu, wanakutafuta, wako katika research. Ni research ile. Bahati mbaya Afrika, mtu mmoja akiamua tu, kwa sababu yeye ana nguvu, anaweza akasema fanyeni hivi, na wengine wakafanya. Watafanya nini? Hawana njia. Ndio maana wazee wetu walitoka kule kwenye utumwa, wakatembezwa miguu mpaka Bagamoyo, wakaenda kuuzwa Zanzibar na kwingineko duniani. Watanzania ndivyo tulivyo. Kuna kitabu Mwalimu Nyerere alikipitisha, Ndivyo Tulivyo. Ukikisoma kitabu kile hushangai. Mtu alikuwa na mgobore, lakini ameweza kuchukua watu karibia 40, anawaburuza mpaka Bagamoyo, mpaka wapi huko, wakiteseka, wameenda kusoma lugha za watu kwa maelezo, wameelewa lugha kwa niaba, mtu anaitwa anaambiwa kitu fulani mpaka amezoea, kumbe hili jambo lake ni hili, na hatimaye wameweza kuwasaidia nchi hizo, zimekuwa imara na hakuna faida yoyote imepatikana Afrika. Waafrika wametumika kuzisaidia nchi za nje enzi za ukoloni pasipokuwa na sababu ya msingi yoyote ile. Lakini nukta yangu ya kwanza, lazima tujitambue na tuwatambue wenzetu. Lakini kubwa zaidi ni kukataa kitu tu ambacho mtu cha hovyo hovyo, kwa sababu kiko tu sehemu fulani, basi unanitumia. Samahani, usifanye hivyo. Ukiwa na kipimo kizuri, unaanza kusoma kila kitu chake kiko sawa. Tafadhali, niko tayari kujibu wakati wote, saa yoyote, kwa sababu ndilo tunalotafuta. Kwa nini mtu akae muda mrefu na mistari miwili? Kwa nini asiondokane na mistari miwili kwa muda mfupi? Kwa tukienda kuchunguza, kumbe ni kitu cha hovyo, unatuvuruga. Kwa hiyo tungependa kuendelea kuvurugwa na vipimo vya hovyo wakati kuna vipimo safi na vya maana zaidi. Na muda si mrefu tutaingia kwenye harakati za siasa. Watanzania watapata fursa kama walivyopata watu wengine kuchagua.